Asante sana. Viva vijana, viva! Kidumu Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wetu wa Singida, mama yetu mpendwa kabisa, Comrade Masa Mlata, Katibu wa Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya yetu Babangu Nyalandu, kamati ya siasa ya mkoa pamoja na kamati ya siasa wilaya, na wananchi wenzangu makada wa Chama cha Mapinduzi, hasa nikilenda umoja wa vijana. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, cha kwanza kabisa, mama wa wanawake hapa amekuja amejigamba sana. Hebu vijana piga kelele kwa CCM. Sasa tunaposema chama imara na vijana imara, walezi wa mama ni sisi vijana. Mnatulea, mnatuoka, lakini mama ujumbe unaenda vizuri kwa sababu hawa ndio wapigania uhuru wenzangu tunaoenda kule chini, tunaenda kuyasema yale mema ya Chama cha Mapinduzi, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, lakini ndio mwenyekiti pekee mpendwa, mwanamama mahiri wa Chama cha Mapinduzi Taifa. CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, umeona mauno yalivyokatwa hapa leo, umeletwa kiafande afande hapa ni rasharasha, mvua bado. Ongoza mimi. Katoka kakangu comrade mtu mzito kaniachia majukumu mazito. Hata jana aliniambia ngoja Singida ilale, nikamwambia bro mimi nitaenda. Akaniambia kila laheri na mimi nitakufinya tu utakapokosea. Kwa hiyo Dennis, mimi nakushukuru. CCM oye! Jambo lingine, mwakani tuna uchaguzi. Kanzu ya Ijumaa inafuliwa lini? Alhamisi ni leo. Mwakani tunaweka, tunachukua tunatengeneza maisha ili wapiga kura wetu wawe wamenyoka, au vipi? Nikianza na nyinyi wenyewe vijana wangu wa umoja vijana, ombeni mjitokeze kwa wingi kwenda kuunda serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namaanisha uchaguzi wa serikali za mitaa na vitongoji vyetu. Jambo lingine naomba nikazie tu mara moja tu kuhusu habari ya bandari, mwenyekiti. Tusiposema hatutasema na tutakuja kuonekana sisi vijana ndo tulolala kumsemea mama aliyo mema. Jamani, swala la bandari. CCM oye! Kuhusu swala la bandari, ndugu wananchi, hasa nyinyi vijana, Rais alisimama akasema tusiwe tunashadia kila kitu, sio linalosemwa na nyinyi mkafanyaje, mkalidaka. Swala la bandari tuliache kama lilivyo, lina manufaa sana na sisi wananchi, kwa sababu mwenye nchi akishasema nyinyi wengine mnasema nini? Na mimi nimepewa hela leo? Hapana, naombeni niwape ushauri wa kitu kimoja. Mimi nimeenda baraza kuu juzi, walikuwepo watu wa mamlaka ya bandari. Walichotupa walisema, kwanza, cha kwanza kabisa, mama anachokifanya ni kitu kimoja. Pale bandarini kuna ucheleweshwaji wa kushusha mizigo kwenye meli, na kucheleweshwa kushusha mizigo kwenye meli hapo kwa siku moja, meli yetu ikilala, meli ikilala Tanzania ina kosti zaidi ya dola milioni 20, kitu kama hicho, atalisemea mbunge baadaye, ni zaidi ya milioni 55 kwa siku, egesho moja la bandari milioni 100. Kumbe mimi nazipunguza. Hiyo ni hasara ya kwanza tunayoipata Tanzania. Lakini hasara ya pili, hatupati meli kubwa, zote zinakuwa zinaenda bandari ya wapi? Ya Mombasa. Sasa hii ni vita ya kiuchumi. Nyinyi wananchi msipewe na mkaenda mkaanza kuilaumu serikali kusema kwamba tunauza nchi. Hivi nyie ndugu zangu, kuuza nchi mchezo nyie? Jambo lingine, faida yake sisi baada ya ile kitu kuchimbwa pale ni geti tu, tena wenyewe wanalisema ni namba 7. Wanachimba ili maegesho ya meli kubwa zije kwa wingi. Meli kubwa zinapokuja, sisi bandari yetu ni pendwa sana, East Africa tunaongoza. Zinapokuja meli nyingi, faida ni ya nani? Mwekezaji yeye ni sawa na mtu aliyopanga nyumba, kwani anakunyang'anya nyumba? Kila kitu kinachoendeshwa ndani ya mamlaka ya bandari ni ya Tanzania. Na wale wananchi msipewe clementation za ajabu kwenda kureact vitu vya ajabu kwamba rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anataka kuuza nchi. Aslani abadani. Na anapandisha mapato kutoka trilioni 7 kwenda trilioni 27, mheshimiwa mbunge. Baada ya kusema hayo, mama, mimi nataka kusema tu nimefurahi kumuona Igondo. Igondo hesabu inasoma vizuri.
Hapa nikupongeze sana mheshimiwa, lakini tuseme tu yaliyo sirini ya Mwenyezi Mungu, namaanisha wale wanaopita pita yale mnayoyataka. Kama unataka uwe nani uwe nani, baki nalo rohoni. Yaliyo sirini ya Mungu, vyeo na fedha vya kwetu, lakini utu na uzalendo ni huo Umati Muhammad.